Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi daurati lqurani lkarim Dhikri Only Academy. Tunaendelea na darsa yetu ya tilawati lquran kwa kutumia hizi mushafa za Quran transliteration. Sisi tunaita Quran ambayo imeandikwa kwa lugha ya kawaida, kuisoma Qurani kwa Kiswahili alafu tunasoma kwa Kiarabu. Bila kupoteza muda, leo tutaingia sura ya 114. Tunaendelea na juzu amma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwingine anasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Bismillah la bismillah bismillah la bismillah bismillahir rahmanir rahim. Rah rah rahmanir rah rah, sio rahim. Unataja ha, hapana. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'u a'u, sio au, sio au, a'u, a'udhu ini dhal, sio zu, sio auzu, a'udhu. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Hii ni sade, sio su, ni su. Sawa? Sudu, su, sio su, ni su. Sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sasa tuangalie kusoma kwa Kiarabu chenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, Qur'an nasoma kuanzia kulia kwenda kushoto kwenye Kiarabu. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Naam. Sasa tuangalie translation. Tumeangalia transliteration, tumeangalia Qur'ani katika lugha al-Arabi moja kwa moja, alafu tuangalie katika translation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulioizoea kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ingawa kwenye tafsiri Abdullah al-Farsi ameandika kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, lakini tafsiri kubwa inayokubalika na ulama wote, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Qul, sema, qul, sema, a'udhu bi rabbin nas, ninajikinga kwa Bwana mwenye kuwalea watu. Rabbin nas, Rabbi, Mola mlezi, ninajikinga kwa Mola mlezi wa watu. Qul a'udhu bi rabbin nas, ninajikinga. Qul a'udhu, ninajikinga, sema ninajikinga kwa Mola mlezi wa watu. Malikin nas, mfalme, maliki, malikin, malikin nas, mfalme wa watu. Ilahi, ilahi, kimbilio, mwelekeo, muabudiwa wa watu. Ilahi nas. Unavyosoma unakuwa unajitahidi kuifeel kwenye moyo wako. Min sharri alwaswasil khannas, min sharri alwaswasil khan, min sharri, najilinda kutokana na shari, alwaswasi, min sharri alwaswasi, ya mwenye kutia wasiwasi, alkhannas, mwenye kurejea nyuma huyo, alkhannas, mwenye kurejea nyuma. Min sharri alwaswasi alkhannas, na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma. Alladhi waswi, alladhi ambaye, yuwaswisu fi sudu, yuwas, yuwas, yuwas wisu fi suduri nas, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu. Yuwaswisu fi suduri nas, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas, ambaye ni katika majini na watu. Sawa eh? Kwa hivyo anasema Sheikh, Allah baada ya kuwa ni bwana wa watu, kadhalika ndiye mwenye kuwalea watu tangu walimo matumboni wakamaliza umri wao katika ulimwengu huu kwa roho na kiwiliwili na pumzi na chakula na maji na kadhalika. Pia hiyo tafsiri hii katika soft copy ya juzu hii kama juzu amma, pia unaweza ikapatikana ukamwona admin. Usisahau kusubscribe katika darasa zetu hizi na hii page yetu na kushare pia na wengine. Leo tupo, kesho hatupo. If you can do great things, try to do small things in a great way. Na pia utusomee kupitia namba hizo za admin kwenye program zetu huko. Jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah.